Zaidi ya shilingi milioni 10 ambazo zilikuwa zinasafirishwa kuingia humu nchini kutoka taifa jirani la Uganda.
Kamishna wa kaunti ya Busia Dr. Ahmed Omar amesema kuwa maafisa wa polisi wa kituo cha Adungosi eneo bunge la Teso Kusini walipata habari kutoka kwa raia kuhusu lori hilo lenye nambari ya usajili KDC 386U ambalo lilikuwa likitoka Uganda kuingia hapa nchini.
Kisha kulifuata na kulikamata baada ya makabiliano baina ya maafisa wa polisi na dereva wa lori hilo ambaye alifanikiwa kutoroka.
Akizungumza na waandishi habari katika kituo cha polisi cha Busia, Kamishna Omar amesema kuwa lori hilo lilikuwa na mitungi 31 inayoshukiwa kuwa na kemikali ya ethanol na mamia ya katoni ambazo zimepakiwa bidhaa mbalimbali, zote zikigharimu zaidi ya shilingi milioni 10.
Tumedeploy na ukiangalia kuna askari, lakini mara nyingi hawa kama unavyoona hawapiti mchana, wanapita usiku, na hizi patrols haziwezi kuwa 100%. Ni ngumu sana serikali kuweka chain ya binadamu ya askari all the way along the border. That's why we still call it a porous border. There are so many patrols going on na kuna askari kila pahali wanazunguka. Kama si askari kufanya kazi yao leo hii lori hatugeipata.